Mzuri sana. Kwa majina naitwa Rosemary Wairimu. Mimi ni mkaaji wa hapa Omega na msichana wangu anaitwa Precious Wanja na alikuwa anasoma shule ya Njiru Primary miaka 14. Nimekuja nikagundua last month mwezi wa 4 ako na mimba ya miezi 4, na kumuuliza maswali akaniambia pastor na amekuwa akilala na yeye.
So mama, unaweza tueleza maybe msichana alikueleza pastor amekuwa akilala na yeye kwa muda mgani ama mara ngapi?
Aliniambia amekuwa akilala na yeye kwa kanisa, kwa ofisi, anamdanganya, anamuita, alafu anatandika matandiko chini, anatoa nguo, anamweka chini, analala na yeye. So kwa kanisa amelala na yeye kwa ofisi mara tatu. Januari tarehe 3 ilikuwa Saturday. Ilikuwa Saturday. Ndio alimchukua akamwambia kuna mahali nataka nikupeleke, twende na wewe. So msichana wangu alikubali. Baadaye akamwambia uende uningojee Red Square hapo kwa car wash, nitakuja hapo. So msichana wangu alitina akatoka na akaenda akafika Red Square kwa car wash, na pastor baadaye ndo alimfuata nyuma. After hapo alivuka barabara akaenda Spring Valley, na after hapo pia akampeleka lodging inajiita Blue House. So kufika kwa mlango ya lodging aliambia msichana wangu ningoje hapo nje dakika 10 nitakukujia hapo. Pastor aliingia ndani kwa lodging, sijui alienda kufanya nini. Alafu baadaye akakuja akaita mtoto wangu. Mtoto wangu akamfuata tu vizuri, akaenda akaingia kwa nyumba na akafunga mlango. Sasa venye alikuwa anatuambia, alituambia pastor anaitwa Pastor Anthony Omali. Kanisa lake ni Maximum, I think International, kitu kama hiyo, but ni Maximum. So alifungia ndani, pastor mwenyewe akafunga mlango na akatoa nguo, akaambia mtoto wangu atoe nguo. Mtoto wangu hakutoa nguo, bali yeye ndo alimtoa nguo na akamalizana na yeye. Baadaye akamwambia toka uende nyumbani, mimi kuna mahali ninaenda kununua cables, baadaye tutakutana kwa church.
Kimama, unaweza tueleza maybe ilikuchukua muda gani kurealize that mtoto ako na mimba?
Mimi nilijua last month akiwa na miezi 4, na sikugundua hakutapika, hakukosa kukula, yeye alikuwa tu sawa.
Na maybe hizi scenarios zikihappen, kuna by any chance ya mtoto alikuwa anaweza kukwambia ama alikuwa tu ameficha?
Mtoto wangu alinyamaza, hakuniambia.
Na maybe mama, unaweza tueleza kama kuna hatua yote mlichukulia huyo pastor?
Vile niligundua nilienda nikaripoti police, Obama Police Station, nikachukua OB na akakuja akashikwa tarehe 1 Mei. Baadaye kidogo kidogo nasikia ameshatoka na bond, anazunguka tu huku mtaani.
Na baada ya hapo kuna hatua yoyote yenye mmechukua?
Na tujachukua hatua nyingine, kwa alikuwa ameniambia kotini anafaa kwenda next month tarehe 3. So ndio ninangoja.
Na ukienda police station ya Obama wanakupatia habari gani?
Aliniambia ametoka na bond na tena hiyo ndio right yake, anaweza toka, lakini kotini lazima apie.
Na sasa unaweza tueleza maybe mtoto wako wapi na hali yake ya mtoto iko aje?
Mtoto wangu ako kwa nyumba kwa sasa, haendi shule, ako tu kwa nyumba.
Na umeinform the headmistress ama anajua the headmaster of the school alikuwa anasomea?
Ashaambiwa, ashafikishiwa ripoti.
Unaweza tueleza maybe ma'am, ni steps gani umechukua za hospitali kuhusu mtoto?
Wakati niliripoti Obama walinituma Mama Lucy niende na mtoto akafanya examination, na nilienda akashughulikiwa na pia nikarudisha ripoti ya Obama.
Hakuna maradhi yote yako nayo?
Hana maradhi yote, ako sawa. Mimi nilikuwa naomba mtoto wangu apate justice na huyo pastor pia mahali yako ashikwe. Na kwa saa hizi rape cases zimekuwa mingi sana. So mimi ningeomba hata kama si wangu, mimi ni leo, mwingine pia ni kesho. So pia mimi ningeomba Wakenya wenzangu mnisaidie ili mtoto wangu apate haki yake. Kwa sasa ni mdogo sana, 14 years, na amebaki kwa nyumba na mwingine anarandaranda tu huku mtaani. So mimi ningetaka mtoto wangu asaidike.
Mimi naitwa Nancy Njue ama Mama Mutugi, Mama Ben, Mama Morris. Haya ndio majina najulikana kama hapa kwa mtaa huu. Msichana huyu hapa ni kama msichana wangu kwa sababu tunaposimama hapa mkono wa chini tu kidogo, plot 2-3 ni yangu, na huyu mtoto namjua tangu tuwe tumekuja hapa hiyo Obama Estate, na hata huyu mtoto mwenye saizi tunaongelelea mdogo wake nimemwona akizaliwa. Imenipata tu kujua juzi kwamba kuna jambo limetokea.
Na kulingana na mimi kama mama ambaye huyu mtoto mwenye ndiye mwathirika anaweza niita hata shosho, si hata mbele anaweza niita shosho. Iliniuma kama mzazi na sasa sana mama, kwa sababu ukiangalia vizuri sana huyu mtoto akiwa msichana, si hata mimi nilikuwa umri huo. So kwangu tu ni vile tofauti yangu na yeye ni vile yeye ni mtoto mdogo, hajafikisha hata miaka ya kitambulisho ama miaka 18. Mama umesikia kiconfirm ni miaka 14. Huyo ni mtoto mdogo sana. Kama mzazi na wazazi wale tuko hapa, inatuuma sana, na hasa wakazi wa area hii. Kwa sababu gani? Kinachoniuma zaidi ya yote, na nisichukuliwe vibaya kwamba nitataja ya kwamba ni mchungaji wa Mungu ambaye ametenga kanisa hapa karibu na sisi, ni kama jirani, na makanisa yapo mengi, lakini cha kujiuliza ni mbona mchungaji wa Mungu ndiye afanye vituko kama hivi vya kinyama badala hata ya wale wanaopita. Zaidi ya yote tunasema ingelikuwa angalau ni kijana mwenzake ametunga huyu mtoto mimba, tungekuwa na kitu tunaweza ongelelea, tutasema hao watoto walikuwa wanajaribu kuangalia ulimwengu unapoendelea. Lakini pasta mwenyewe umri wake hule tena muogopa Mungu kulingana na yeye. Sababu hiyo si kulingana na mimi, siamini kabisa huyo ni mtu wa Mungu, na sidhani wale wote wako hapa wanaamini ni mtu wa Mungu. Venye tu tumesikiza sikiza after hii mambo yametokea, kumbe kuna mambo hapa na pale ni vile zinakanyangiwa. Rape cases area hii ni very rampant, ama zimekuwa nyingi zaidi. Na sasa yote ikiendelea, afadhali ingelikuwa inatendeka na watu wa kawaida. Sasa mtu wa kanisa surely, unasikia unaita mtoto wa wenyewe kwa madhabahu yenye unaita madhabahu, unatandikia mtoto wa, ni uchungu sana. Mtoto wa wenyewe mdogo kuliko hata mjukuu wako, unamtandikia kwa madhabahu na njizi. Na ninajua vizuri hata labda huyu mtoto kuna kitu labda atasema baadaye. Sidhani pastor aliifanya hivyo bure, labda kuna ile ya shika shilingi 2 ama shilingi 3, because hiyo ndio tunajua kulingana na uchumi saa hizi inaweza ikaleta mtoto karibu. Na tena najua ya kwamba huyu mtoto lazima au alikuwa anaogopa huyu sababu ni mtu mzima. Unyama gani wa mama mnaonaje? Unyama gani? Sasa sisi tungeomba kulingana na wale wanaweza, tukiendelea kufuatilia mambo kama inavyosemekana, tutaenda kwa huyo pastor atapelekwa kotini. Mambo yachunguzwe vyema, kusikuwe na kupenya hapa na pale juu hii ni maisha ya mtoto imeharibika. Mtoto mzazi ndiye huyu, huzuni aliyo nao moyoni, because mtoto mwenyewe hajui baadaye. Kinachoniuma kama shosho yake niseme hivyo ama nijiite hivyo ni hebu imagine unalea mtoto hata hujui baba yake utamuita nani kwako. Inauma sana, lakini sababu kile ni kiumbe. Na MCA mtarajiwa alikuwa hapa amesema ya kwamba anaweza akachukua jukumu la kuelimisha yule mtoto hata anapomtaja. Kwangu maji yanajaa kwa tumbo. Juu anaongea mambo ya mtoto, sawa, atakuwa mtoto wa mtoto wetu, lakini angalia babake atakuwa ni nani. Inauma sana. Hivyo tungetaka ikiwezekana na ikiwezekana haraka, justice ya huyu mtoto, haki ya huyu mtoto ipatikane, na katika mpangilio yote kama itawezekana, Mungu akitujalia, Jumatano ijayo tumepanga maandamano. Tumetengeneza maandamano angalau tujulishe juu tukiwa hapa labda kuna mtu ako upande ule ajui mambo yanayoendelea. Natazama makanisa yamejaa, mimi sijui ni ngapi ziko area hii, na area zote hizi kumejaa hizi kanisa. Na mara nyingi mtoto wa mama mzazi akiona mtoto wake akienda kanisani, si anasemanga mtoto wake ni mzuri? Anasemanga huko ndio mtoto wake anavaa kwenda. Sasa mtoto mwenye ameenda kukaa huko bila kwenda kanisa na mwenye anaenda kanisani kupata visi amekaa huko, nani ako na bahati? Sio tafadhali yule mwenye ako huko juu angalau bahali yako ni faraghani panaonekana kuliko yule anaingia kwa mlango inajiita ya kanisa na huko ndio anaenda kupata mabaya. Mimi sitakuwa na mengi sana ya kusema, lakini kunawezekana kuna jirani mmoja, inawezekana at least kama kunawezekana,
Stop. Nini unashika?
so at least tuone kama tukisikia justice ya huyu mtoto tutashukuru sana, kwa sababu itazuia na itakomesha mapasta, and I quote, mapasta ambao wanajiita kwa hiyo jina, sijui nani aliyowapaka mafuta, ambao wanafanya mambo ya kinyama aina hii. Naomba niyapokee hayo kwa sasa kutoka kwangu, na kama kuna mwingine labda mtampe nafasi.
Okay, ma'am.